Yakwa mageragera mini kama njĩtĩke mũkawaru.
Kimani Ichung'wah anaona fireworks. You see guys? Hao majamaa imefikia mahali ambapo washa realize Kenyans wameenda. Kenyans wametutoka. So Kimani Ichung'wah the only thing saizi anafanya ni kujikampenia. Unaona watu wangu, ni kujikampenia. Jujuzi Kimani Ichung'wah amekuwa spotted akiuza hizi pikipiki ambazo wanatuambia kwamba ni za empowerment. So now wakati ambapo Kimani Ichung'wah amekuwa akizungumza, amekuwa akipigiwa makelele kwamba mnazungumza tu mambo ya empowerment, mnatuscam. So kumechemka guys, and show my like video na nasema thanks for your great support. Acha tuangalie kwanza jinsi ambavyo Kimani Ichung'wah alikuwa anauza hizi pikipiki za empowerment.
Among arĩa tũkũhe nduthi icio ithatũ, acio tũkũmahe free of charge. Arĩa angĩ 47 mekũheo nduthi ya ngiri, okorwo nĩ ya 100,000 ũkũrĩha 80%, ũkarĩha ngiri 80. Ndĩrĩ interest ũkũrĩhio ona nyinyi.
So that's why unaona Wakenya wakati ambapo huyu jamaa anazungumza wanamshambulia, wanampigia makelele, wanasema kwamba maliza kuzungumza utoke because sisi hatuna haja na hii serikali yenyu.
Hapa tulikuwa tunasimama hapa town, tunawaambia ni bottom up, mtupee serikali. Tukipata serikali tusaidiane na nyinyi mambo ya maendeleo. Sasa tujiulize, miaka miwili sisi tukija kwenyu, nije niwaambie two term, museme two term. Imekufaidi nini na wewe? Imekufaidi nini? Kuja nikwambie two term stadium ya Ruringu ijengwe, vijana wa Nyeri wapate kazi hapo. Two term manyumba ya affordable housing ya two projects ya Ruringu neno ĩngĩtagwo atĩa DMM na Blue Valley area twanjĩrĩirie last year, ithe tiguo? Two term Blue Valley iishe, kijana wa bodaboda apate nyumba Blue Valley. Two term Ruringu ijengwe, mama mboga apate nyumba hapo Ruringu, si ndio? Two term hiyo Ruringu Stadium ijengwe iishe, vijana wetu wapate stadium yenye watakuza talanta zao. Si sasa tunasherehekea Harambee Stars kama Wakenya? Hiyo Harambee Stars tumeuliza mwenye amefunga goal ni Mkikuyu ama ni Mjaluo ama ni kabila gani? Tunaulizana. We see a Kenyan who has scored a goal for Kenya. That is the way we should transact even our politics. The way we celebrate our national teams. We should celebrate our nation together as Kenyans without allowing ourselves to be divided on the basis of our ethnicity or where we come from, or on the basis of whether I as a politician, I like the other politician or not. Vile Osoro amewaambia, tukikosana leo na Mheshimiwa Osoro, nisikuje nimwambie huyu Mkisii amekuwa Mkisii sababu tumekosana. Huyu Osoro anakaa anafaa, anakaa namna hii. Nikuje nikwambie ajenda yangu kwako si ni kweli? That is why we have said wale wanasema one term ni haki yao ya kikatiba, si ndio? Lakini tunajiuliza, ukiambia watu one term alafu mimi nikikwambia two term, nikwambie two term na agenda yenye inaambatana na hiyo two term na kuuli. Huyu DMM akiwaomba kura ya two term, anawaomba kura ya two term akiwaambia iko shule tulienda na yeye, shukuru inaita kwa ya DMM Nyamashaki. Nyamashaki irathi DMM ni araka kana ndakite. Ciana cia Nyamashaki iratũraga itarĩ na irathi, githĩ tiguo? Ihatikanĩte kũu. Huyu DMM akaenda kwa rais akamwambia watoto wa Nyamashaki hawana madarasa. Sasa akiomba two term atuambie Nyamashaki watoto hawakuwa na madarasa, ninawajengea, nataka two term nijenge hizo shule zingine. Kweli si kweli? Anataka two term wakiwa na William Ruto na Kithure Kindiki waendeshe, wale hawana stima wapate stima, wale wako colonial villages huko kwetu Mathira wapate title deeds vile walipewa hapa siku ingine, si ndio? Koguo niĩ ndikũmũhe mũhahe mũingĩ mũreke nginyie hau. Nĩ tũtiugire ũmũthĩ tuoka wĩra wa bottom ati bottom. Sasa tukiwaambia bottom up, muniulize kama mimi nawafanya bottom, si ndio? Osoro akiwaambia bottom up na two term ni two term ya maendeleo.
Mwingine akija asikuje akwambie, oh William Ruto, oh Kasongo, oh Kindiki ni soprano. Sauti ni yake, ni Mungu alimpea. Kana tiguo? Niĩ ithe mũtiguangĩtwo nginya mũka wa Ruto. No niĩ njugaga ona wanjĩta mũka wa Ruto, bata nĩ andũ a kĩrĩma na Mount Kenya na gwakwa Gĩkũyũ arĩa bara irarũgamĩte cia rami ciakwo magerage rami-inĩ. Kaba njĩtĩke mũka wa Ruto na andũ a Gĩkũyũ magĩe rami. Kaba ũnjĩte mũka wa Ruto na andũ a Gĩkũyũ arĩa matarĩ thitima magĩe thitima. Kana tiguo? To wanjĩta mũka wa Ruto niĩ nĩndatuĩka mũtumia. Ona ndagĩa ndonyi makai wanjĩta wa mndonyi nĩ ciakwa. Kana tiguo? Ona wanjĩta Kĩmani Kĩmanongo. Mai, Kĩmani Kĩmanongo. Nĩ mwainaga kau? Tamenya kau ndanjirie kũinĩrwo ndĩ kĩhĩ. Ngĩinĩrwo ngĩrakara, rĩu ona ũngĩtinda ũgĩtana Kĩmanongo. Niĩ rumana ũrĩa wothe ũkwenda. Kana tiguo? Tinda ũkiuga Kĩmani wa Ichung'wa ũyũ nĩwe msaliti ũrĩa mũnene, the biggest betrayal, usaliti ũrĩa mũnene ũngĩka kũrĩ andũ a Mount Kenya nĩ gũtigithũkania andũ a Mount Kenya na bũrũri wao wa Kenya. Kana tiguo? Tũngĩtĩkĩra tujitenge kando kama kabila moja la Mount Kenya.
Fellow Kenyans, 3 years ago on this day, the 9th day of August 2022, you went to the ballot to elect your president and his deputy, 47 governors and their deputies, 47 senators, 47 women representatives, 290 members of parliament, and 1,450 MCAs, to whom you delegated your sovereign power vested in you under Constitution 2010. President William Ruto and the Kenya Kwanza regime came into power with lofty promises to make your lives better through their better or bottom-up economic transformation agenda. 3 years later today, we dare ask you, are your lives better? The answer from Vanga to Kiunga, here at the coast, from Malili in the lower eastern part of the region to Malindi, where we recently toured, from Mount Kenya in central Kenya to Mount Elgon in western Kenya, from Tudor here in Mombasa to Tongonyang in Turkana, from Mandera in the north to Matisi in Kitale, the answer is a resounding no. Latest opinion polls show that 86% of Kenyans have lost faith in this broad-based government, and only 14% think the country is headed in the right direction. That is why majority of Kenyans are saying one term. Many Kenyans believe this government has, instead of making their lives better, has truly indeed made their lives bitter. Their country is worse off because of the following reasons. Number one, ever-rising taxes and cost of living. Number two, the failed half-baked policies from education to the health and all other sectors of our society. And thirdly, the ever-rising corruption and looting of public coffers. From the G2G oil deal to KNTC, to e-Citizen, to the Hustlers Fund, to SHA, to housing levy, to the opaque disposal of strategic national assets like the Kenya Oil Refinery, the Kenya Pipeline, the public sugar mills, to the aborted JKI and Ketraco Adani deals,